Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tutaulizana maswali, tunajadili kusema kweli, na tunakuwa na mgeni kama kawaida. Baadhi ya maeneo tunaweza tukakubaliana, tusikubaliane, ili mradi tuweze kujenga elimu na uelewa wa mada tunayojadili. Leo tunazungumzia mada inaitwa uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu ni kitu kipya kiasi fulani, na ndio maana tuna mgeni ambaye ni mtaalamu katika eneo hili. Karibu karibu sana watazamaji waweze kukufahamu.
Asante sana, asante sana Profesa.
Mimi nakufahamu Bwana Hafidh, wafahamu Bwana Hafidh ni nani, yuko wapi, anafanya nini, na yote hayo. Karibu sana.
Okay. Asante sana Profesa kwa kunialika kwenye kipindi cha uchumi na biashara.
Biashara, ndio.
Ni kipindi adhimu kwa kweli.
Nashukuru sana.
Tunakifuatilia sana na nimefarajika kwa kweli. Na nishukuru uongozi wote wa ITV kuweza kuandaa hichi kipindi na kunialika kuja kuzungumza machache kuhusiana na eneo hili la uchumi wa bluu.
Karibu sana. Ndio. Yeah. Ndio. Sawa.
Mimi naitwa Hafidh Ally kutoka Zanzibar, ya International School of Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Pale mimi ni mwalimu, lakini vile vile niko kwenye Center ya Research and Consultants ya Zanzibar University, tunaita Zanzibar University Research and Consultants Center.
Ndio. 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 Yeah, sawa.
Kwa hiyo huko ndiko tunakofanya hizo tafiti mbalimbali.
Ndio. Kwanza nishukuru umevuka maji ambapo ni uchumi wa bluu kimsingi, umevuka bahari, umekuja maalum kwa ajili ya kipindi hiki.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana. So, wengi watasema Profesa, sasa leo unatuambia nini hayo? Siku nyingi unazungumza uchumi wa kijani, leo unazungumza uchumi wa bluu, mbona unachanganya? Tuanzie hapo kwa maana ya dhana kama dhana ya uchumi wa bluu, uelewa. Mimi binafsi kama nilivyokuambia, nimefanya nimeandikia na mwanafunzi wangu kusema kweli pia amefanya tasnifu yake pale, na nimefanya nasema book review, wataalamu fulani duniani waliandika kitabu, mimi nikakifanyia mapitio na tumekichapisha katika jarida kubwa tu, chuo kikuu cha Adelaide, Australia kule.
Ndio.
Karibu.
Okay. Kwanza nishukuru kama ulikuwa unazungumzia kuhusiana na uchumi wa kijani, na nadharia hii ya uchumi wa bluu vile vile ilikuwa inatokana na uchumi wa kijani wakati United Nations Convention on Sustainable Development walipokuwa wanazungumzia kuhusiana na maendeleo endelevu, walikuwa wanazungumzia maendeleo endelevu katika muktadha wa uchumi wa kijani, lakini ikaja zile nchi ambazo ni nchi za visiwa, ni nchi ambazo kuwa zina mwambao na zinatumia bahari.
Aha. Ndio. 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 Wa kijani. Ndio. Ndio.
Sasa wakazungumza sasa inakuwaje kuhusiana na mazingira ya bahari pamoja na mwambao wake.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo ilipokuja hiyo dhana sasa ya uchumi wa bluu, ni uchumi wa bahari, ndipo hapo ilipoanzia, na ilikuwa ni mwaka 2012 mkutano ulikuwa unaitwa Rio 20 de Janeiro ambao ulipofanyika Brazil kule.
Yeah. Ndio. Ndio. Nasema uchumi wa bluu kwa kweli ni jambo jipya sana katika nadharia tunavyoita na kidogo ulizungumzia uchumi wa kijani.
Yani
Tuelewe uchumi wa kijani ni mambo haya ya maendeleo endelevu, kuhakikisha kwamba ndio tunatumia dunia vizuri, lakini tunaiacha ikiwa safi mazingira, lakini tujikite kwenye uchumi wa bluu.
uchumi wa bluu. Kama nilivyowahi kusema hapo mwanzoni kwamba huu hasa unatoka kwenye ile conventional ya mwaka 2012 walikuwa wanazungumzia pale, lakini hasa ukiangalia Profesa, kwamba hii nadharia ya uchumi wa bluu, manake hii ni nadharia tu au ni msamiati tu,
Ndio. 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 Ndio.
ni mpya, lakini ukiangalia shughuli zote ambazo kuwa zimo ndani ya hii nadharia ya uchumi wa bluu zimesha kuwepo miaka, karne.
Ndio. Ndio. Yeah. Ni kwamba tumekuja kukipa jina tu. Kwa mfano mimi nimeandika kiasi fulani kitu kinaitwa crowdfunding. Hii masuala ya kupata fedha kutoka kwa watu wengi kutumia mtandao. Tukasema ni jina tu tumekuja, mimi ni Mkristo, ni jina tu tumekuja kulibatiza.
Yes.
Tumekuja tu kulipa jina, lakini ni kitu kimekuwepo siku zote. Uchumi wa bluu kama unavyosema, kwa kweli baadaye tutadadavua, watu watagundua, ala, kumbe ni hiki, kumbe ni hiki, kumbe ni uvuvi, kumbe ni maboti, kumbe ni nini. Ehe.
Na ndio Profesa, kwa sababu asema wamebatiza, wewe unatumia neno kubatiza, na ndio neno lililotumika kutoka maritime economy, uchumi wa bahari, ocean economy, uchumi wa bahari, kuja kwenye uchumi wa bluu limebatizwa, wametumia neno coin.
Oh. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
They have coined the name.
Oh, they've coined the name exactly.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo wamelibatiza jina kutoka uchumi wa bahari kuja uchumi wa bluu.
Yeah.
Kwa mfano tuna pirates au maharamia wa baharini.
Aha. Maharamia baharini. Ndio.
Sasa hivi imeshakuwa coined nayo, imeshabatizwa nayo jina, inaitwa Blue Pirates.
Ndio. Oh, okay. Ndio.
Kwa hiyo shughuli zote ambazo kuwa zinafanyika ndani ya bahari sasa hivi kila mtaalamu anaweza kuja na nadharia yake na msamiati wake akaupa jina la blue kwa sababu ni shughuli ambazo kuwa zinafanyika ndani ya bahari.
Ndio. Ndio. Yeah. Na ukitizama ile tunasema literature ilivyoandikwa uchumi wa bluu, kwa kweli Kwa maana ya vitu halisia sasa vingi sana. Mara kwanza tunaanza kujiingiza kwenye mambo ya uvuvi kwa mfano, na katika uvuvi kwa kweli ni ule mlolongo wote ule mnyororo wa thamani, sio kwenda kuvua tu, lakini kuanzia kutengeneza ile boti la kwenda kuvua ambalo litatumika kule baharini, kuanzia ule uvuvi wenyewe, tunaenda mpaka kwenye masuala ya utalii kwa maana ya fukwe zile. Tuendelee kudadavua zaidi. Kusema kweli, Australia kule nimeona wanazungumzia mpaka masuala ya kuchimba mafuta baharini, kutoa madini, kuchimba madini. Unajua zaidi ya mafuta kuna madini huko baharini, eh?
Ndio.
Vyote hivyo
Au shughuli zote zinazofanyika ndani ya bahari ndio shughuli ambazo zinahusiana na uchumi wa bluu.
ndio
Umezitaja chache chache, ingawaje ziko nyingi.
chache tu, ndio
Kwa mfano kama hata Australia sasa hivi wanapanda miti ndani ya bahari, tena inakuwa very strong kama chuma.
ndio. Oh, ndio.
Wanaotesha miti ndani ya bahari kuu, mbao wanatoa mbao
Inakuwaje? Eh? Yaani mtu unaota juu ya maji au?
huko chini, si tunao mikoko sawa.
Ndio. Aha, ndio
Kwa hiyo na wao sasa wanaotesha teknolojia namna ilivyoongezeka.
ndio
Kwa hiyo wamebuni, wamegundua, wametumia teknolojia.
ndio
Kwa hiyo wanaendelea mbele zaidi kuifanyia kazi hii tasnia nzima ya uchumi wa bluu.
ndio
Na tuseme tu ni kwamba hii nadharia yote Profesa, ni hapo mwanzoni ilikuwa ipo.
ndio
Kwa mfano kama si Zanzibar pale tulikuwa tunayo sheria ya uvuvi, tunayo mamlaka ya usafirishaji, tunayo mamlaka ya bandari, tunayo Coastal Guards ambao ni KMKM, walinzi wale pale, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia uchumi wa bluu kama hatujawazungumzia nani?
ndio ndio. Walinzi wale kikosi maalum.
Walinzi, kwa ajili ya kucombat wale pirates.
Walinzi ndio
Kwa Tanzania tunayo jeshi Navy, lakini kwa Zanzibar tunalo ilo Navy kwa ajili ya jeshi la JW, jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini vile vile tuna Coastal Guards ambao wanalinda ule mwambao wake kwa ajili ya watu smuggling, wale watu wanaofanya magendo.
ndio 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 ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia uchumi wa bluu kwa kuwasahau Navy, kwa kuwasahau KMKM.
Uchumi wa buluu ndio
Pia hatuwezi kuzungumzia Profesa, watu wa mazingira, kuifanya bahari ikawa na swiha, kuifanya bahari ikaendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wa hifadhi wa mazingira ya bahari pamoja na mwambao wake ni watu muhimu sana.
ndio
Lakini vile vile hatuwezi kuwaacha watu wa sheria.
ndio
Tuna maritime law, kwamba hawa watu ambao tutakwenda kuwakamata ambao wataingia katika mipaka yetu kuja kuvua katika deep sea, au hawa watu watakaokamatwa kwa ajili ya kusafirisha magendo, kwa sababu ni sekta ya usafirishaji kupitia bahari.
ndio ndio. Nautical miles, yeah, ndio ndio
Sekta ya usafirishaji pia ni sekta moja ya uchumi wa bluu.
ndio.
Kwa hiyo hawa watu tunaenda kuwakamata na kuwashtaki kwa sheria zipi?
Aha.
Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha
Kwa hiyo kama kuna uhujumu wa uchumi pale, ni uchumi wa bluu umehujumiwa. Kwa masuala ya mazingira, kama ni kuchafua, kuna uchafuzi wa mazingira ya uchumi wa bluu, vitu kama vile nimeviona mimi kisiwani Mafia, Mafia Zanzibar, more or less the same thing.
umehujumu. Yes. Ndio.
Haya masuala haya nilikuwa naangalia kwa masuala ya kodi kwa jicho lingine, lakini unaona hoteli zile zilizojengwa kule ufukweni.
Ndio.
Sasa ndio sasa masuala mazingira yanakuja pale.
Ndio.
Sawa, hoteli ufukweni, uchafuzi wa fukwe unakuwaje? Kwa hiyo nakuelewa kwamba kwa kweli uchumi wa bluu ni jambo pana, na usafi wa bahari kusema kweli ni jambo muhimu sana, kwa sababu kati ya mjadala mkubwa uliopo katika uchumi wa bluu, tukiua viumbe vilivyoko kule baharini, uchumi wa bluu kiasi fulani unakufa.
Pana sana.
Kwa mfano hii sekta ya uvuvi.
Ndio.
Aha.
Na hata Umoja wa Mataifa wanayo program inaitwa United Nations Environmental Program, kwamba hii inazungumzia mambo yote ya mazingira, namna ya kuhifadhi mazingira ya bahari, namna ya kuhifadhi mazingira ya mwambao, ambao ndio sehemu muhimu sana kwa ajili ya kuifanya bahari kupitia sekta ya uvuvi, kwamba tusifanye bahari yetu kuwa ni dampo, tusifanye mwambao wetu kuwa ni dampo. Namna yes, kutupia uchafu.
Sehemu ya kutupia uchafu. Aha.
Na ndio maana ukienda mbali zaidi kuna kitu nakiita wenyewe Integrated Ocean Management. Hii ina sekta nyingi sana. Kwa mfano kuna maeneo tengefu, marine protected area, ambayo kwa haya specifically mahususi ameweka kwa ajili ya kuilinda kwamba eneo hili lisivuliwe kwa muda fulani, kwa madhumuni makubwa.
Ndio. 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 Kwa kuzungumzia hilo nimeliona pia Mafia mimi WWF nilifanyia kazi fulani Mafia, na kukakwepo kutenga maeneo kwa ajili ya wale samaki sijui na nini viumbe vingine vya bahari, corals wale kuzaliana, na wananchi walikuwa waelewi bahari si tuvue tu, waambia hapana.
Ndio. Ndio. Okay. Yes. Ndio. Kuzaliana, yes.
Kwa mfano kuna msimu ule wa kutaga, sasa unavua unaenda kuvua na mayai, kesho utakuwa tena na samaki wale. Kwa hiyo wakaacha, kuna lugha wanatumia pale, nilifundishwa kiasi fulani huko Mafia, sasa hivi Kiswahili kishanitoka, lakini kama mapango fulani wanaacha, na kwa kweli wakaona kwa kuacha Yaani tuseme kwa kusamehe, mimi mchumi opportunity cost tunasema kwa kusamehe kuvua kwa miezi 2 inaweza kukupatia samaki kwa miezi 12 ijayo.
Sasa hivi yes. Yes, opportunity cost.
Aha.
Unasamehe sasa hivi, alternative best fortune.
Ehe, kwa ajili ya
Na hii inasaidia sana Profesa.
ndio.
Na sasa hivi kama nchi, kwa sababu tunaelekea huku na tuweze kuipa nguvu zaidi sekta ya uvuvi, tuweze kutengeneza haya utaratibu wa marine protected area.
Ndio.
Kwa mfano kama sasa hivi tunasema eneo hili lisivuliwe kwa muda wa mwaka mmoja ama miezi 6, na hata ukiangalia samaki wake walioko maeneo ya pale tunawapima.
Ndio. Yeah, aha.
Sawa, eh? Tunawapima sasa hivi labda wana sentimita 15, lakini baada ya mwaka wako sentimita imeongezeka. Kwa hiyo watakuwa na uzito mkubwa zaidi na urefu mkubwa zaidi.
Imeongezeka.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wamekua. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wamekua.
Wamekuwa.
Kwa hiyo wakikua hata bei yake inaongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo pale sasa sisi kama wavuvi ina maana tumeongeza thamani.
Thamani.
Na mara nyingi unakuwa unalizungumza ile value chain and nodes, mnyororo wa thamani katika na mafundo yake.
Yeah. Na mafundo yake yale. Yeah.
Wewe sasa unataka kuingia kwenye eneo lipi? Je, katika sekta ya uvuvi, kwenye maeneo yapi lakini ya uvuvi?
Yeah.
Je, wewe utakuwa ni mchuuzaji wa wale samaki ambao wamevuliwa, au wewe utakuwa unajikita katika sekta ya kuhifadhi yale mazingira ili wote wale wanaochumi hata mtengeneza nyavu.
Aha. Ndio. Wote huo ni uchumi wa bluu. Hata mtengeneza nyavu kusema kweli kwa ajili ya mtu kuja kuvuvi, mtengeneza boti kusudi mtu aje avulie, wote huo ni uchumi wa bluu.
Yes. Na hata mtengeneza program, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua yale ukienda ukivua kwenye deep sea fishing, huendi na mshipi na ndoana ukavua, ni kwamba unatumia boti kubwa ambazo zitakuwa zina uwezo wa kugundua kwamba hapa pana samaki wa namna fulani.
Aha. Yeah. Ndio. Ndio.
Sawa, ana ukubwa namna fulani. Sasa wale samaki wana kawaida kutoa frequency kwamba ile system, ile mionzi ile pale, ile system ikienda chini ya bahari, unaweza wanatoa zile frequency zao kama huyu ni jodari, huyu ni changu.
Aha. Wanatuma mionzi. Ah, hivi.
Yes. Kwa hiyo aliyekuwa sio changu haingii ndani ya ile, na ule mtego haingii.
Ah.
Kwa sababu anatoa frequency na wale jamaa wameshaziset kule juu ya boti. Kwa hiyo
Ndio. Aha. Sawa.
just press a button, unasema ni just ni kupress a button tu, system inakuja wenyewe.
Ndio. Yeah. Ah. Sasa kwa ndio.
Kwa hiyo sasa tunataka tujue unajiweka katika mnyororo upi wa thamani kutengeneza system kwa ajili ya hizo boti, au wewe utaingia pale diving, kwa sababu wote hao ni ndio.
Yeah. Ndio. Kwa kuzungumza hata hicho mnachofanya na Profesa Semboja kwa maana ya consultants, kwa kweli hata elimu tu, hata elimu ya uchumi wa bluu, short course za uchumi wa bluu, consultancy za uchumi wa bluu, nacho ni kijisehemu ambacho mnaweza kukamua kujikita watu wakaelewa uchumi wa bluu.
Ndio.
Na hapa tunazungumzia uchumi wa viwanda katika Tanzania katika mapana yake.
Ndio.
Kwa hiyo unajua wenzetu kwenye hiyo deep sea fishing, wengine kwa kweli samaki anavuliwa, anatengenezwa humo humo, anatoka akiwa tayari kabisa. Nayo ni sehemu kabisa ya uchumi wa bluu pale.
Na hata Zanzibar sasa hivi wameshaanza mchakato huo wa kutayarisha storage fins kwa ajili ya samaki.
Aha.
Tunayo kampuni pale iko inaitwa Zafiko. Kwa hiyo wanazo boti za uvuvi, na niliwahi kutembelea mara moja mwaka jana, wakanambia kwamba wamesha train vijana wao na wameshafanya first trial kwa ajili ya kwenda kuvua kwenye deep sea na nini, na matokeo yake yalikuwa ni mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni kuandaa eneo la kwa ajili ya la storage kwenye samaki waliotoka kutoka kwenye deep sea wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya small processing.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Hata tunapozungumzia mambo ya bahari au bandari ya uvuvi, fishing port. Na hii nazungumza kwa sababu ukitizama mipango yetu ya nchi tunapokwenda, unaona haya mambo, bandari za uvuvi kwa mfano. Kwa sababu nazungumza kwa sababu nimewahi kuzungumza na wavuvi, kati ya matatizo ambayo wamekuwa nayo ni kutokuwepo na bandari ya uvuvi.
Ndio.
Amevua samaki wake pale, sasa anafikia wapi Kilindoni pale, anaanza kuwachakata wapi, anawatunza wapi, kama ulivyosema pale.
Anakuwa hana hakika na hatua inayofuata baada ya uvuvi.
Inayofuata. Ehe. Na kwenye uchumi niliwaambia, samaki kama samaki ni perishable. Usipomhifadhi vizuri kesho yake hafai tena.
Anaharibika, hafai tena.
Yeah. Kwa hiyo ni kwa kweli uchumi wa bluu kama tunavyoona ni mambo mengi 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 mengi. Tuingie hata kwenye utalii na utalii wa fukwe zaidi. Maanake hatuzungumzii utalii wa kwenda mlima Kilimanjaro, nilikuwepo mimi likizo yote hii hapa, hatuzungumzii mbugani, lakini ule utalii wa kule kwenye fukwe kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona uchumi wa bluu, si ndio?
Ni kweli kwa sababu asilimia karibu 90 ya mahoteli mengi yaliyoko pale Zanzibar yako kwenye fukwe, na sio wengi zaidi watalii ambao kuwa wanaingia Zanzibar kwa ajili ya kuja kupumzika na mambo mengine, wanakuja kwa ajili ya historical sites na mambo mengine.
Ndio. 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 Aha.
Wengi wao wanakuja pale kwa ajili ya diving, uzamiaji pamoja na snorkeling.
Ah. Ndio.
Pia nao ile pale ni uchumi wa bluu.
Ni uchumi wa bluu.
Kwa hiyo ile fukwe pia nao ni uchumi Ni uchumi wa bluu.
Aha.
Zile huduma za kijamii ambazo kwa zinafanyika ndani ya fukwe, basi pia wanaingia, ni sehemu pia ya uchumi wa bluu, kwa sababu ni shughuli zote zinazofanyika ndani ya bahari kama kudiving, kufanya snorkeling kwa ajili ya kwenda kuangalia, hata pamoja na tafiti na maendeleo zinazofanyika ndani ya bahari ni sehemu ya uchumi wa bluu.
Ndio. Ndio. Tafiti. Ni sehemu ya uchumi wa bluu.
Lakini vile vile Profesa, kuna mameli sasa hivi ambayo kuwa yapo yana cruise ship zile pale.
Ndio.
Kwa hiyo yanakuja, na Dar es Salaam imekuwa mention mwaka jana kwamba ni eneo ambako na bandari yake ni nzuri zaidi, kwamba iko kwenye mwambao.
Aha, ndio. Ona boti hizi zikitoka hata Zanzibar na Dar es Salaam, Dar es Salaam na Zanzibar, yote hiyo ni uchumi wa bluu na chochote kinachoendelea mle ndani, kwa maana ya kwamba kwa mfano ingekuja cruise ship hizo zikaja sasa, watu watakula. Kwa hiyo unaweza kuunganisha mboga zinazolimwa limwa pale zinapolimwa zikaingia kule zina support huo uchumi wa bluu.
Ndio. Ni kweli.
Yeah.
Na watu wanakuwa wanauliza masuala mengi, ingawaje mengine kama wanafanya mzaha mzaha, lakini ni mambo ya msingi kweli.
Ndio.
Kwa mfano mtu anauliza, sasa sisi tutanufaika vipi na uchumi wa bluu? Mtu anasema mimi nimeambiwa kwamba nitanufaika kwa mujibu wa nafasi yangu.
Aha.
Mimi nafasi yangu ni ipi? Mimi mtu ninalima makoroboi.
Ndio. Yale tunakula Forodhani, mandizi yale manini. Kwa wale wote unaweza kuta ndizi zile zimelimwa huko huko shamba huko, na shamba tumekwenda sana.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna vijana kwa mfano wanafuga vipepeo kule shamba, nimeenda na kadhalika, na vyote hivyo vinaingiliana na uchumi wa bluu, kwa sababu wengi kama ulivyosema asilimia 90 ya watalii wanakuja kwa ajili ya fukwe. Jioni ndio tunaenda Forodhani kwenda kula hiki na hiki, kwenda kula pizza za Zanzibar na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kimsingi kwa kweli tunasema ina revolve around, inazunguka kwenye axis ya uchumi wa bluu. Maana yake nini? Na hii ni muhimu sana kuelewa katika muktadha mpana wa kitu kinaitwa small island economy. Uchumi wa visiwa vidogo ni tofauti kabisa na uchumi mwingine huu.
Ndio. Kwa sababu hata ukiangalia bidhaa zote zinazoingia katika hizo nchi za visiwa vidogo lazima zipitie kwenye bahari.
Ndio. Banda.
Asilimia kubwa, asilimia kubwa.
Aha.
Ingawaje zinaweza zikapitia kwa kupitia usafiri wa ndege, lakini asilimia kubwa yao unapitia katika bahari.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano kama Zanzibar, bandari, yes, uchumi wa bandari, port economic management.
Yeah. Kwa hapa sasa inakuja swala la bandari tena kama sehemu muhimu sana katika uchumi wa bluu. Ndio.
Kwa hiyo hili ni sehemu muhimu sana.
Yeah. Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi alivyokuja amezungumza sana bahari.
Ndio.
Mimi tafsiri yangu siku zote nilikuwa nasema huu ndio utekelezaji wa huo uchumi wa bluu tunaozungumza.
Ndio.
Uchumi wa bluu bila bandari imara ambayo inapokea mizigo kutoka nje na kuchukua mizigo kupeleka nje, uchumi wa bluu hauwezi kufanikiwa.
Hatuwezi, yeah, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya pato la taifa linaingia pale kupitia shughuli za bandari. Kwa sababu mizigo yote, gari zote zinazokuja Zanzibar, takriban asilimia kubwa zinakuja kupitia bandari yetu. Kwa hiyo usimamizi wa bandari, kuifanya miundombinu ya bandari kuwa mizuri zaidi ni jambo la msingi sana.
Ndio.
Hatuwezi kufanikiwa zaidi kwenye sekta hii ya uchumi wa bluu kama bandari yetu hatujaimarisha, hatujatengeneza miundo mbinu rafiki.
Wa bluu.
Kwa nini mtu ajiashushe mzigo wake Zanzibar asishushe Kenya?
Ndio.
Kwa nini asishushe Dar es Salaam ajiashushe Zanzibar? Kwa hiyo lazima tuangalie masuala ya ushindani, competitive advantages kwenye eneo hilo.
Na samahani nitakwanza hata Profesa Kabudi amezungumzia pia mtizamo wa uchumi wa bluu, na ukizungumzia bandari kusema kweli maana hiyo hiyo bandari kama bandari inabidi iwe ni clearing facility.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia uchumi wa bluu kwa kweli inabidi uzungumzie pia na reli zitakazo clear huo mzigo kutoka hapo bandarini, barabara safi zitaenda mpaka huko mwisho kabisa wa Tanzania, hamna bahari, lakini inaunganishwa na uchumi wa bluu kwa sababu kusudi bandari sasa iweze kufanya kazi yake kama sehemu muhimu sana ya huo uchumi wa bluu, lazima i-clear.
Ndio. Yes.
Bandari sio sehemu ya kwenda kukusanya mizigo, ni sehemu ya kupokea na kutoa mizigo.
Ya kupokea. Na ndio maana tukasema hapa tunarejea pale pale Profesa, tutakuwa tunaurudia mara kwa mara value chain and node, mnyororo wa thamani pamoja na mafundo yake.
Yeah. Ndio. Yeah. Na mafundo yake. Yeah.
Umewazungumzia watu wa clearing and forwarding.
Aha.
Hadwa tukizungumza uchumi wa bluu hatuwezi kuwasahau watu wa clearing and forwarding.
Ndio.
Tutengeneze mazingira mazuri ya watu kufanya kazi, kuweza kutoa mizigo, kupakua na kuweza kusafirisha kwenye nchi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu muhimu sana.
Kiasi fulani sekta ya uvuvi ndio mara moja inakuja machoni. Japokuwa kati ya matatizo ambayo tumekuwa tukiona, sio changamoto, japokuwa tujaendelea huko, labda tutaenda kwenye kipindi kingine. Kwenye uvuvi unajua hatujatendea haki sana hii sekta kwa mtizamo wangu, kwa maana ufuko tulionao katika Tanzania kwa maana bara na visiwani, bahari tulionao pengine na maziwa. Halafu bado kuna wakati tunakula samaki imported, samaki kutoka nje. Sasa uchumi wa bluu hapa naona kama tunakuwa hatujatendea haki.
Ya, ni kweli, na hii si kwa sababu ya ujio wa neno jipya la uchumi wa bluu, lakini ni hatoka hapo zamani.
Ndio.
Je, tuna sera gani kuhusiana na uvuvi?
Ndio.
Tumejitayarisha na mazingira ya wezeshi ya uvuvi, na tunapozungumza uvuvi sasa hivi tunazungumza uvuvi upi?
Ndio.
Uvuvi wa kwenda kuvua kwenye kidau, mshipe na ndoana, au tunazungumzia uvuvi kwa ajili ya uvuvi wa deep sea, wa uvuvi wa bahari kuu?
Na wa bahari kuu.
Na tunatumia
Nieleweshe kidogo, nina hakika kuna watu wengine umeacha nje kama ulivyoniacha mimi. Mimi natokea bara. Kuvua katika kidau maana yake nini?
zile boti ndogo zile, ngarawa, kidau, ngarawa, mashua.
Aha, okay, sawa, sawa. Unafundisha Kiswahili hapa hapo. Haya, sawa, nimekupata.
Yes. Yes.
Sio merikebu.
Marekebu.
Merikebu. Hapana, hiyo ni neno tu nimelisikia mahali linahusiana na vyombo vya bahari.
Okay, markeb ni neno la Kiarabu.
Aha.
Markeb.
Ah, okay.
Yes. Ni neno la Kiarabu.
Ndio. Sawa.
Marekebu, vyombo vyote vinavyopita baharini.
Okay.
Na narudi nyuma kidogo, Profesa, kwa sababu hii uchumi wa bluu hata Mungu kwenye imani yetu ya Kiislamu ameizungumza takriban miaka 400, 1440 na ushei zaidi hapo kuhusu uchumi wa bluu.
Ndio. Ndio. Oh. Aha. Kuhusu chumvi ya bluu. Ndio.
Mungu ukisoma kwenye sura kwenye Qur'an, sura An-Nahl aya 14, Mungu kazungumza huwa alladhi sahara al-bahra litakulu minha lahma.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mpaka mwisho wa aya kwamba Mungu yeye ndiye aliyeidhalilisha, aliyeifanya bahari kuwa dhalili kwetu sisi wanadamu, ili kutoka kwayo bahari tule nyama. Nyama nini? Samaki. It is a fishing sector.
Samaki na nini na nini. Yeah. Yeah.
Tutaona kutoka ndani ya hiyo bahari marekebu zikikata maji, fishing, wanatumia boti, cruise line zile boti zinapita mule.
Yeah. Yeah. Okay. Ndio. Cruises. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo uchumi wa bluu ambao unatokana na mambo ya utalii, cruise line, lakini shipping, usafirishaji wa abiria, Bakhresa anafanya kazi kubwa sana, eh?
Wow. Ndio. Yeah, usafirishaji wa mizigo. Ndio. Ndio.
Na kutokana na humo bahari tutoe mapambo, lulu, marijani, tunatoa humo mining, minerals, sawa.
Yeah. Aha. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mungu ameshauzungumza zaidi ya miaka 1400 na ushei.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kilichokuwa kipo hapo zamani ni kwamba hizi sekta zote zilikuwa ni kama ulivyotumia neno pale, ni ad hoc, hazijasimamiwa vyema, kila mmoja iko pake pake, au unaita fragmented.
Ndio. Yeah, yeah.
Kwa sasa hivi tunataka tuzilete pamoja, tuzisimamie, na ndio maana kuna kitu wanakiita wenyewe ocean governance, usimamizi wa shughuli zote za bahari, ambayo hii zaidi imekuja kutokana na conventional ya Umoja wa Mataifa wanaita UNCLOS, ambayo imefanyika mwaka ya 1982.
Ndio. Ndio. Aha, usimamizi za bahari. Yeah, yeah. Ya Rio. Aha. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa nazungumzia namna gani nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wataweza kutumia bahari, haki zao, wajibu wao na maeneo yale ya maeneo ya kikanda pamoja na zile jurisdiction territory zile, mipaka yao.
Ndio. Ndio. Zile nautical miles zinazohusika pale.
Yes. Yes. Kwa mfano kama eneo la EEZ pia limezungumzwa katika hiyo convention ya United Nations Convention ya Law of the Sea au mkataba wa bahari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio kwenye msingi mkuu wa shughuli zote za uchumi zinazotokana na bahari.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia uchumi wa bluu bila kuweza kuizungumzia huu mkataba wa bahari ambao kwa Umoja wa Mataifa wamekaa mwaka 1982, lakini 1994 ndio ulikuja kwenye utekelezaji wake.
Na kuonyesha tu kwamba uchumi wa bluu ni kitu cha zamani na watu wamekisomea, japokuwa katika pengine muktadha tofauti. Mzee wetu Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu wetu wa zamani, expertise yake ni law of the sea, ni sheria za baharini.
Maritime law. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tuelewe kwa kweli kama ulivyosema na kwa usahihi kabisa, tunazungumzia leo uchumi wa bluu kwa maana blue economy.
Ndio.
Kwa kweli sio mambo mapya sana yamekuja, ni kwamba sasa tunaanza kuvipa vitu majina na unasema labda kuvitizama sasa katika mtizamo fulani, na ni muhimu sana kwa sababu tunasema tunaweza tukatake for granted, tunaweza kusema si ni maji tu, si ni uvuvi tu, si ni samaki tu, si ni utalii, lakini tukiweka katika muktadha na framework fulani inatusaidia kuwa na jicho fulani kwenye mwelekeo wa uchumi, kitu ambacho Zanzibar nashukuru kwenye Vision 2020 2050 nafikiri ni kati ya mambo labda tutazungumzia kwenye kipindi kijacho, ni kati ya mambo makuu yanayojitokeza moja kwa moja.
Ndio. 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 Ndio.
Na mimi nasema kwa sababu nimeshiriki kwenye kutengeneza sera ya biashara ya Afrika Mashariki na nikawa nimesahau hicho kipande.
Oh, hongera. Ndio. Ndio.
Walinijia juu wasema sasa hivi zungumza utakavyozungumza, lakini bila kuzungumza uchumi wa bluu Zanzibar.
Ndio.
Hujazungumzia uchumi wa Zanzibar.
Kweli.
Na bila shaka na bara naona tunakuja, lakini lazima nikiri sijaona huo msisitizo mkubwa. Nimeandika mimi makala kadhaa Citizen, Mwananchi, kuna vipindi kama hivi tumefanya. Nafikiri Zanzibar ndio kidogo tumeanza, sio kidogo sana, yani tunaanza kuona hiyo focus moja kwa moja na ni muhimu sana kufanya vile.
Ndio.
Tuseme ungeambiwa kwa maana ya kufanya tu uchumi wa bluu watu wauelewe, tufanye nini kusudi ile kuelewa tu, masuala ya kwenda kutekeleza ni kwingine. Tufanye nini? Najua kipindi hiki ni mojawapo.
Ndio.
Tufanye nini tena watu waelewe uchumi wa bluu ni nini, wasifikiri kwamba wameleta uchumi mpya huku duniani.
Kwanza nadhani tuendelee kutoa taaluma kupitia vyombo vya habari mbalimbali, tutengeneze vipindi kwa ajili ya kuelimisha jamii kuhusiana na uchumi wa bluu na faida zake kwa ujumla wake. Na tuambie wazi wazi, wewe hizi uchumi wa bluu una maeneo mengi sana, na jambo lolote ambalo kuwa ni la maslaha ya kiuchumi kwa umma, kila mmoja ni afadhali zaidi akatayarishwa na kujitayarisha yeye mwenyewe kwamba kwenye nadharia hii ya uchumi huu wa bluu, mimi nafasi yangu nitafanya kazi hapa na ninajitayarisha kuweza kunufaika hapa. Jambo la mwanzo ndio kutoa taaluma. Lakini jambo la pili, kama nchi kuweza kuweka mikakati imara. Tutengeneze mifumo. Kwa mfano tuwe tuna utaratibu wa kutengeneza mfumo wa kisheria, mfumo wa kisera pamoja na mfumo wa kitaasisi.
Ndio.
Sera zetu zinazungumza nini kuhusiana na uvuvi au uchumi wa bluu kwa ujumla wake? Sheria zetu zinazungumza nini? Hata mfumo wa kitaasisi.
Ndio.
Kwa mfano kama Zanzibar tumeshauweka katika Vision 2050, lakini sasa hivi nasikia Vision tayari imeshakamilika. I mean, nani sera yake, lakini ingawaje bado sijaipata kwa sababu nimeambiwa tayari imeshawekwa katika public domain.
Sera.
Kwa hiyo ni hatua nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka pale sasa wananchi tutengeneze utaratibu maalum kwamba tunaingia kwenye sera hii, tunaingia kama nchi, dira yetu ni hii hapa. Wananchi waweze kujua, wao waweze kujitayarisha, kwa sababu lengo kubwa la sera zote za kiuchumi ni kumfanya mwananchi anufaike.
Shukuru sana.
Okay.
Muda imekuwa kidogo, lakini kwa vyote, kwa mada ilivyo muhimu, tutafanya kipindi kingine cha pili hapa.
Ndio.
Nashukuru sana Hafidh.
Asante sana Profesa, muda wote tu kwa kweli.
Asante sana.
Na mimi nimefurahi sana.
Muda wote. Nashukuru sana.
Okay.
Anytime. Ndugu watazamaji, kipindi cha leo kama unaona murwa kabisa, tunazungumzia uchumi wa bluu. Kijana huyu amevuka maji kwa kutumia uchumi wa bluu na kuja kuzungumzia. Ni vizuri pia tukaendeleza kipindi kusudi tuweze kuzungumza mengine ambayo tutatumia kichwa chake vizuri. Nashukuru tena sana.
Asante Profesa.
Asante sana. Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.